Tunakutana hapa kama asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu, baadhi kutoka bara na visiwani, kwa lengo la kupitia rasimu ya mpango wa maendeleo wa haki za binadamu hapa Tanzania, ambao ni wa kwetu kama Tanzania, lakini unasimamiwa na Wizara yetu ya Katiba na Sheria. Mtakumbuka kwamba tulikuwa tuna ule mpango wa kwanza, sasa hivi tunakwenda wa pili. Kwa hiyo siku ya leo yote wanachama wetu na asasi za kiraia watapata muda wa kupitishwa na kutoa maoni yao ili kuboresha, kama alivyoeleza naibu waziri, naibu katibu mkuu kwamba mchakato huu wa ripoti hii au mpango huu wa haki za binadamu una maeneo makubwa, unazingatia hatua tano. Hatua ya kupata maoni, uandaaji, ufuatiliaji, utekelezaji na hatua ya kufanya tathmini. Na yote haya sisi kama asasi za kiraia tumekuwa ni wadau, kwa sababu haki za binadamu nyewe mnafahamu nchi nzima wanaosimamia, wanaotekeleza, kwa mfano haki za wanawake, watoto, masuala ya elimu, masuala ya afya, wadau wakubwa ni asasi za kiraia. Na ndio maana unaona kwamba tuko pamoja na serikali yetu toka mpango ule wa kwanza tumekuwa tukishirikiana, maanake hawa wote unaowaona hapa na wengine wengi nchi nzima wamekuwa wadau. Kwa hiyo tunaendelea kuendeleza huo ushirikiano ambao tumekuwa tukifanya nao na serikali. Na sisi kama mtandao sasa tunatoa nafasi hizi za wanachama wetu na wadau wengine kuweza kuwakutanisha na serikali kuweza kutoa maoni. Kwa hiyo jambo la msingi. Lakini sasa nipende tu kusisitiza kwamba mmeshaona kwenye vyombo vya habari kwamba wiki hii tunaadhimisha miaka 10 ya mtandao, na nyinyi wenu nikiwaona hapa mmekuwa na sisi toka safari imeanza, manake hata nyinyi waandishi wa habari na wadau wengine tumefanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo na tumefanya kazi na serikali na wadau wengine. Kwa hiyo tarehe 13 ndio siku ambayo tunaadhimisha miaka 10, na mgeni wetu rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wiki hii tumeanza hizo michakato. Shughuli tunayofanya hiyo ni sehemu ya maadhimisho. Kwa hiyo tumeanza leo, tunaendelea kesho na kesho kutwa. Kesho tutakuwa tuna tathmini pia ya masuala ya utetezi kwa miaka 10. Kesho kutwa tutakuwa tunapitia mpango wa ufuatiliaji wa mapendekezo yale ya UPR ambayo tuliyapata juzi Geneva. Mtakumbuka yale mapendekezo 187. Tutakuwa tumeandaa mpango wa ufuatiliaji na utekelezaji. Tutakuwa na waziri wetu wa Katiba na Sheria kama mgeni rasmi siku hiyo tarehe 12. Kwa hiyo ni shughuli ambazo zinafanyika kabla ya kufikia kilele.
Matarajio yetu baada ya kikao kazi hiki ni kwamba tunafikiria tutakuwa tumeimarisha mashirikiano ambayo yatakuwepo baina ya serikali na asasi za kiraia, ambapo kwa kipindi cha nyuma karibuni miaka 5 tumeona kwamba kumekuwa na tatizo kidogo kwenye mashirikiano, kwamba kumekuwa na mikakati ambayo imezifanya asasi za kiraia kushindwa kutekeleza majukumu yake, na katika utekelezaji wa majukumu imekuwa hakuna mpango wa pamoja ambao unawezesha kufikisha zile huduma za kijamii. Kimsingi asasi za kiraia zina mchango mkubwa sana kwenye jamii, na kama zina mchango mkubwa, tunataraji sana kufanya hizi shughuli kwa kushirikiana na serikali. Hasa kama hatuna kitu cha pamoja kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tuna matarajio yetu ni kwamba baada ya mpango huu kukubalika na kuanza kutekelezeka, tutaweza kushirikiana vizuri katika kufikisha huduma hizi kwa jamii, lakini pia tutashirikiana na serikali kwa pamoja kuwezesha au kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya wadau ambao ni wafadhili wa miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa hapa nchini, kwa sababu bila ushiriki wa serikali kwenye hili, hata wale wadau wanaona kwamba ni mazingira ambayo si salama kwa ajili ya kutoa fedha zao kutekeleza miradi.